Bana, kuna dogo fulani hivi ambaye anajulikana kama Sergei Tuganov. Sergei Tuganov bana aliwekeana dau ama aliweka bet yeye na wasichana wawili kule Russia kwamba anaenda kudumu kwa muda wa masaa 12 akifanya mapenzi bana. Alijiita king wa kufanya mapenzi. Sasa jamaa akasema kwamba akianza kufanya mapenzi na hawa wanawake wote wawili of course. Unaelewa eh? Weka mbali na watoto kidogo. Kwa hiyo alikuwa ameweka bet na wakakubaliana kabisa kwamba endapo atafanikiwa kufanya nao mapenzi back to back bila kupumzika, bila kushuka kwa masaa 12, ebana, watampa shilingi ama dola 4,300, 4,300 US dollars. Hizo kwa pesa za Kenya ni, acha nikupigie mahesabu ya haraka haraka, takriban na over 580,000 Kenya shillings. Ehe, zaidi ya nusu milioni humu amba alikuwa anazipambania. Sasa alichokifanya mshikaji ni kwamba unaambia kwamba alienda kumeza Viagra mzee za kutosha kwa ajili ya pambano ambalo alikuwa linamsubiri. Unaona chezea kufanya mapenzi wewe. Alafu ni masaa 12, yani mwamba kama akianza saa 12 asubuhi ni mwendo wa back to back mpaka saa 12 jioni, hapumziki. Na wanawake wangapi? Wawili. Sasa unaambiwa kwamba jamaa alifanikiwa bwana. Masaa 12 straight back to back. Baada ya mshikaji kumaliza tu hivi akazimia kafariki. Sasa sijui aina ya vifo kama hivi wanga vinawekwa kwenye kategori gani? Hakupata pesa zake, aliishia tu kupata mautamu ya dakika ya masaa 12. Alafu basi bana, mshikaji alijulikana kama Sergei Tuganov, huyu mwamba alikuwa anatokea kule Russia. Ni tukio ambalo lilifanyika mwaka 2009. Hiyo ndio 411 ya kwanza ambayo nimehisi kwamba nikusogezee. Chukua hiyo.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.